Ndugu mtazamaji wangu wa Jiver Kasigara Channel, ni wasaa mwingine tena napokwenda kukurushia clip ya nyumba yetu ambayo tulikuwa tunaiandalia msingi. Naona msingi wenyewe ndio huu hapa, tumemaliza, tunahitimisha kazi, na bahati nzuri mwajiri wangu mwenyewe yuko hapa. Anaweza akasema neno kuhusu utendaji wetu wa kazi. Unajua watu mmekuwa mkizani labda Jiver Kasigara labda ni matapeli kama mnavyodhani. Sisi ni mafundi kweli kweli na tunafanya kazi kweli, na wala hata usiwe na wasiwasi. Hata yeye bosi wetu alikuwa hatujui kabisa, ametuona mtandaoni akatupigia simu tukaongea, akatuma ramani tukafanya hesabu, then tukaja tukafanya kazi. Kwa hiyo bosi mwenyewe yuko hapa. Samahani bosi wangu, nilikuwa naomba uwaeleze tu watazamaji, kwa sababu hii channel wanaiangalia watazamaji wengi sana YouTube, zaidi ya watu 300,000 na kitu wanaiangalia channel. Tafadhali please, hebu sema nao kidogo. Samahani lakini.
Sielewi nasema nini.
Wewe ongea ambacho unaweza ukawaambia. Unajua watu waamini kwamba hatufanyi kazi kwa kubahatisha. Waeleze jinsi kazi ulivyoiona. Karibu.
Asante. Habari za saa hizi. Nashukuru pia kwa nyinyi wote ambao mnaangalia chaneli hii. Kwa majina naitwa Happiness Michael, ni mkazi wa Arusha. Nimejuana na Jiver Kasigara kutokana na mtandao wa YouTube. Niliona kazi zake, nikavutiwa nazo, then nikamtafuta, akaja akanifanyia kazi yangu Arusha. Kwa namna inavyoonekana nyumba ni kubwa, lakini pia bei ni kidogo, si niseme au ni sawa na kazi ambayo ameifanya. Kazi ni nzuri na inavutia sana. Namshukuru sana kwa kazi yake aliweza kuifanya. Hata mimi sikuweza kumwamini kama angeweza kuja Arusha. Na pia alinitia majaribuni alivyoniambia kwamba nimtumie nauli, nikajua kwamba hii kazi itakuwa ni ya ulanguaji. Lakini amefanikiwa kufika Arusha na amefanya kazi hii ndani ya wiki moja ameshamaliza. Kwa hiyo